Usiku wa kuamkia Septemba 14, 2022 imetokea ajali katika eneo la JR mkoani Arusha ikihusisha magari matatu ambayo gari moja ni ya kubebea abiria maarufu kama Hiace, gari nyingine kubwa aina ya Scania pamoja na gari aina ya Range Rover. Mpaka kamera za AyoTV pamoja na millardayo.com zinaondoka eneo la tukio, hatukupata taarifa za vifo au majeruhi kuripotiwa kutokana na ajali hiyo, lakini tunaendelea kufuatilia ili kupata undani zaidi kuhusiana na tukio hilo. Huyu ni shuhuda akisimulia jinsi ambavyo alivyofika katika ajali hiyo na kushuhudia tukio hilo.
Kwanza mimi ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa mtaa wa Kilikabii ambao tatizo hili limejitokeza. Nilikuwa pembeni kidogo na eneo la ajali naangalia mpira wa Mtibwa na Yanga, nikasikia kishindo kikubwa sana. Baada ya kuja hapa nikakuta tayari kuna watu wanapiga makelele, kuna mama wawili wameshatolewa nani, wamelazwa pembeni ya barabara. Mmoja alikuwa ni mama ambaye alikuwa ni binti ambaye mwili wake kidogo ni mnene. Mwingine binti akawa nini analalamika mguu, nimevunjika mguu namna gani nini. Tukafika pale, lakini baada ya kuangalia hasa ajali jinsi ilivyotokea, tukakuta kwamba nini, hii gari iliyosababisha ajali imegonga haisi kwa nyuma. Kwa hiyo wote ambao walikuwa na nani, watu wa haisi ndo wamepata jeraha. Tukamsaidia yule mama akakimbizwa hospitali. Mwingine akawa anampigia, alikuwa anaweza kuongea, akawa analalamika mguu umevunjika namna gani. Baada ya kufika kwenye eneo la tukio, hii eneo nani, gari ya aina Range, tumekuta dereva hayuko, na kwenye nani hiyo gari ya gari kubwa hiyo Fuso hiyo, dereva naye alikuwa hayupo. Lakini sasa ikabidi tukimbilie waliopata majeraha ambao walikuwa kwenye haisi. Yani inavyosadikika watu kuanzia Mbauda, baada ya kupata ushuhuda watu wengine kwamba nini, hii gari Range imetoka kule Mbauda, ilikuwa wanakimbizana na mwenzake. Yeah. Kwa hiyo nafikiri katika kukimbizana hivyo, unapokuwa usipokuwa kwenye eneo la nani usalabu wa kuendesha gari, ni mojawapo ya kwamba nini, lazima utakuwa umeshapata kinywaji, na ndio kimesababisha masuala mpaka kuja kuna nini, akashindwa kuhimili gari, akagonga haisi nyuma, akayumba, akaja akapamia hii gari.